Mimi ni Mtanzania, mimi nimeutumikia mpira wa nchi hii kwa kipindi kirefu kwenye class tofauti na kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuchukua kwangu fomu kunaweza kukawa tatizo. Hilo moja. Lakini la pili, siku zote sio lazima watu wote katika mbio mkawa wa kwanza. Lazima kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 10. Kwa hiyo mimi nilikuwa na akili zangu, nilikuwa najua kitu gani ninataka, nilikuwa najua kitu gani nimetarget. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba lile kubwa tunalotaka ni kupeleka watu ambao wanakuja kugombea nafasi za urais na umakamu wa rais. Then sisi wengine ambao tunakuwa watu wa chini, basi tunafuata hizo nafasi bila mashaka. Na tulikuwa tukiangalia watu gani wanakuja. Je, wanaokuja wana deserve kuwepo kwenye mpira au ndio wale wale tunawa crush? Lakini tumeona tu kwamba siku zote kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kwa hiyo inawezekana ikawa mimi ndio mamba mwenyewe au kenge, au anaweza kuwa mtu mwingine yoyote. As long ninakuwa na nafasi ya kuchukua na natakiwa nichukue, na mimi ni mtu wa soka, basi nimepata kutimiza azma yangu, nimechukua fomu, nimerejesha, tuangalie inayofuata.
Kanda ipi Julio umechukua?
Dar es Salaam, kwa sababu ndio nilipozaliwa. Nafikiri naongea na nyinyi hapa, mimi nimezaliwa pale kwenye ile jumba la TRA, ndio nimezaliwa chini pale, wakati huo gorofa hakuna. Kwa hiyo mimi ni mwana Ilala, mimi ni mwana Dar es Salaam.
Nini matarajio yako ukipata hiyo nafasi?
Mimi nitafanya mambo makubwa ambayo watu wote watashangaa, kwa sababu najua nifanye nini na wakati gani. Watu mpira wanaofanyia ubabaishaji. Mimi nataka kusimama kwenye mstari ili mradi tufike kwenye kilele cha mafanikio. Siwezi kujifikiria mimi kwenye kupata, nataka niwafikirie watu wengine kwenye kupata, na hasa kufanyisha mpira wetu kuwa na maendeleo makubwa. Nitakuwa mbishi, yani nakuja kuleta ubishi, kwa sababu leo hii CCM unaona wanapata mafanikio kwa sababu ya challenge ya vyama vya upinzani. Kama wangekuwa wako peke yao, kusingekuwa na kitu kizuri ambazo CCM pengine wangefanya. Mimi ni mwana CCM, lakini ili ufanikiwe lazima upate challenge, na challenge ndio inatengeneza success always.
Okay. Na nadhani tatizo ni viongozi ndio sababu ya soka letu kulegalega.
Of course yes, viongozi wenyewe hawajitambui. Viongozi hawajui wanatakiwa wafanye nini wakati gani. Kwa hiyo hiyo na chuki kubwa. Tatizo la Watanzania chuki ndio zimetujaa. Hatuwezi kuona kwamba huyu mtu amesomea mambo ya kuogelea basi akakaa kwenye kuogelea. Huyu mtu kasomea mpira awe kwenye mpira, hakuna. Na jana nilisema makocha wote tunakuwa tunapata vyeti tukifaulu practical, sio theory. Lakini hapa kwenye uongozi wetu sisi nafikiri theory ndio kubwa zaidi kuliko practical, kwa sababu tunatakiwa tuvae suti, tuwe na briefcase ndio tuonekane viongozi wa mpira. Lakini hilo halipo. Viongozi wa mpira ni wale watu waliocheza mpira, wameutumikia mpira, wanajua wanatakiwa wafanye kitu gani. Mimi nafikiri kama tutafanikiwa jopo letu kuingia kwenye madaraka, kigezo cha kwanza cha kuwa kiongozi wa TFF, tutaweka mipira 50 pale. Uweze kupiga goal kick, uweze kupiga kona, uweze kupiga penalty, na tutakuuliza maswali. Leo hii nakutumeni, tafuteni watu wote wanaogombea uongozi. Moja ya kigezo, waulizeni sheria 17 za mpira na kanuni 10. Kama atatokea mtu atakwambia kanuni 9, basi mimi nitoeni fomu yangu katika uongozi.
Kitu hicho kwa hewa, lakini watu wamegoma kushuka, wanataka kushuka sehemu moja tu ndani ya Mbagala Dar Live, ndani ya Idi Mosi. Mzigo unaanzia saa 4 asubuhi. Kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, kuogelea, sarakasi na huku wakipata burudani kabambe kutoka kwake Bambo, Makirikiri TZ na Wakali Dancers kwa mtonyo wa shilingi 3,000 tu. Unaambiwa hivi, tunaliamsha dude, na kama unansikiza
Baki na mimi.
kutoka kwake Mr. Blue Babylon Busy atakuwepo kwa stage, huku Snu Sexy aka Snura Majanga atakiwasha kutoka Moro Stamina, huku tukionja ladha ya pwani kidogo kutoka kwa Zanzibar Star Modern Taarab, na upande huu anasema
Ukija kama upepo utapepea,
Darasa Mzee atakuwepo kukinukisha na atakayeliamsha dude
Viva Roma, viva.
Roma Mkatoliki ni kwa mtonyo shilingi 7,000 tu, ni kuanzia saa 2 usiku mpaka usepe wewe. Unaambiwa Idi Mosi ni shushe Dar Live Mbagala.